Ngenya, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania. Tuko hapa leo katika uzinduzi wa e-learning portal na ISQMT. Hii ni mifumo miwili tofauti ambayo inasaidia sana utendaji pale TBS katika utekelezaji wa majukumu yetu. Nikianza na e-learning portal. E-learning portal ni portal ambayo inasaidia sana wajasiriamali na wafanyabiashara kwa ujumla ili kupata huduma, mafunzo hasa ambayo tunatoa sisi TBS kwa njia ya urahisi. Hii itatusaidia sana kuweza kuwafikia wajasiriamali na wafanyabiashara kwa wingi na kwa urahisi, lakini pia ni mfumo ambao yale mafunzo yanayotoka pale ni mafunzo ambayo yamefanyiwa utafiti wa kutosha na yatakuwa hayana mwingiliano, yani itakuwa mafunzo ya aina moja tu, tofauti na kwamba unapeleka mwalimu huyu anakuwa na approach yake na ule mwingine anakuwa na njia yake. Kitu kimoja kinaweza kikafundishwa na watu tofauti kikapokelewa tofauti. Hii ni mfumo ambao umeandaliwa vizuri kiasi ambacho watu wote watakaojifunza pale watafunza kitu kimoja na kwa wakati mmoja. Itaweza kuchukua watu wengi na itarahisisha kwa ujumla. Hata yule msomaji anaweza akarudia na kurudia tena kuweza kujifunza, kuingia kwenye poto akajifunza mpaka akaweza kuelewa. Lakini tuna mfumo wa pili ambao ni ISQMT. ISQMT ni mfumo ambao katika TBS kuna kurugenzi nyingi, kuna kurugenzi kama 4 hivi. Sasa zote hizi zitakuwa zimeunganishwa pamoja ndani ya mfumo wa ISQMT na kuweza kutoa huduma kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Badala ya kwenda katika idara moja, kwa mfano ya vipimo, utoke uende idara nyingine, lakini mambo yote yanaingia katika mahala pamoja ambapo mteja anaweza kupata, au inatusaidia sana sisi TBS kuweza kutoa huduma zote kwa haraka sana, kwa mapema zaidi. Hii mifumo hii miwili tumepata kwa msaada mkubwa kutoka kwa TIMEA. TIMEA tunaishukuru sana na kwa msaada wao katika kutengeneza mifumo hii ambayo imetusaidia, lakini pia imesaidia taasisi, wizara na nchi kwa ujumla katika kuwafikia wananchi katika huko waliko, mbali waliko. Haya mafunzo ni bure, hayana gharama yoyote. Ni mtu tu kuwa na uelewa tu wa kuingia kwenye kompyuta. Akiingia kwenye kompyuta, akiingia kwenye website ya TBS atakuta huko e-learning. Akiingia katika hicho kifungu cha e-learning, akikliki huko atakuta hiyo mifumo iko huko. Amina, hasa huo mmoja kwa wajasiriamali wa e-learning ataweza kukuta huko na ataweza kupata mafunzo yote anayoyataka. Mafunzo yako katika kategori tatu. Ya kwanza ni ile hatua za mwanzo kabisa, jinsi gani ya kuomba vibali, unatakiwa uwe na nini na nini ili kuweza kuingia katika biashara. Lakini ya pili ni yale mafunzo ambayo yanamfundisha mjasiriamali kwenye product maalum ambayo yeye anataka kufanyia. Kwa mfano kama anataka kutengeza nyanya au anataka kutengeza tomato sauce, au anataka kutengeza mikate, kuna mafunzo ya aina hiyo yako katika kategoria. Ataweza kuingia huko jinsi ya kutengeneza mkate, ataweza kujifunza huko mpaka anaelewa. Ya tatu ya mwisho ni ya juu zaidi ambayo ni ya mifumo ya utawala, utawala hasa ambayo jinsi ya kumanage biashara yako na kwa ujumla, utakuta huko mafunzo. Yep. Utamnufaisha sana mjasiriamali huyu kwa sababu kwanza hatakuwa na sababu ya kutafuta mafunzo ya kwapi na kujirejista na kuja kulipa, wakati mafunzo mengi yako ya aina hiyo mjasiriamali wakati mwingine anatakiwa alipie ada fulani, lakini haya ni bure, right? Lakini pia itamsaidia mjasiriamali aliye mbali, sio lazima aje TBS au aje Dar es Salaam kupata mafunzo hayo. Lakini pia ni comprehensive kwa maana yana cut cross shida zake zote mjasiriamali ataweza kumaliza akiingia katika poto hiyo kuweza kupata matatizo kuanzia vibali anavyotakiwa kuwa navyo ili kuingia katika biashara, lakini pia ataweza kupata mafunzo maalum kwa ile shughuli anayofanya au ujasiriamali anaofanya.